Tathmini tuliyofanya tumeona kwamba kati ya kaya 1,370,000 ambazo tunazo mpaka zoezi la kuziondoa kaya hizi litakapokamilika tutakuwa tumeweza kuzitambua na kuziondoa takribani kaya 400,000. Kwa hiyo mradi huu kama mnavyofahamu unakwenda kuisha awamu hii Septemba mwaka kesho 2025. Kwa hiyo mpaka tutakapokamilika, tunategemea mpaka tutakapofikia mwezi wa 8, wa saba wa 8 mwishoni tutakuwa tumezipunguza hizo kaya, na mpaka tutakapomaliza mradi tutakuwa tumebakiwa na kaya takribani 900,000 ambazo zenyewe hizi tutaendelea nazo mpaka tutakapokamilisha mradi huu Septemba mwaka kesho. Tunawapa mafunzo ya ujumla ya namna ya kuanzisha vikundi, namna ya kuviendeleza. Vile vile tuna kitu tunaita vitu ambavyo vitawasaidia kuweka kumbukumbu, financial stationaries, na elimu ya namna gani wanaweza kuweka hizo kumbukumbu. Na mbali ya hiyo, tunawapa mafunzo viongozi wale ambao wanakuwa ndio, kwa sababu kila kikundi kina viongozi wake. Kwa hiyo tunao mafunzo maalum ya viongozi wa vikundi, namna gani wanaweza wakasimamia vikundi vyao ili viwe endelevu. Mbali ya hiyo, tumeweka utaratibu wa ufuatiliaji wa vikundi hivi mara kwa mara kutoka ngazi ya halmashauri kupitia idara yake ya ushirika na idara ya maendeleo ya jamii.
Hiyo tumeona kabisa kwamba TASAF katika halmashauri yetu ya Arusha ina mkono mkubwa sana katika maendeleo.
Kwa ujumla, mradi wa TASAF umeleta maboresho makubwa sana katika taasisi hii. Kwanza kabisa, idadi ya wanafunzi walikuwa wachache, walikuwa hawafikii wanafunzi 300, lakini baada ya kuwepo na mabweni, maana yake ni kwamba tukawa tunapata wanafunzi wengine kutoka nje ya maeneo haya ya Oldonyowasi.
Kiukweli kwanza, yani kutokana na haya mabweni imetusaidia kukaa hapa shuleni, maana kama wengine wanatokea mbali, unakuta unapita kuna makorongo huko, kuna mamisitu, inapunguza ushawishi, kwa maana hata unakuta mtu unaogopa kupita huko misituni, unaweza ukabakwa. Lakini kutokana na mabweni hapa tunakaa shuleni hapa kwa uhuru.